Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wetu wa channel YouTube yetu ya Senior Rev Masangwa. Tunakusalimia tena kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa cha mafundisho ya neno la Mungu kinachokujia kupitia channel yetu. Tunakukaribisha usubscribe kwenye channel yetu na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako. Sante kwa zawadi ya siku ya leo uliotupa. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi katika mafundisho haya, na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kanisa akatufundishe ili tutambue neema yako iliyoko ndani ya neno, na neno liweze kutusaidia kuvuka na kushinda katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu Kristo, kaanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Amen. Basi tumepewa kichwa cha somo kinachosema kutambua nguvu ya mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Kutambua nguvu ya mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Tuongozwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Nabii Isaya mlango wa 41 mstari ule wa 8 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale walioifanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Neno hili wapendwa, ni neno linalozungumza, linalomhakikishia mtumishi wa Mungu huyu taifa la Israeli, Yakobo, linamhakikishia usalama wa maisha yake kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Wapendwa, katika maisha haya tunahitaji sana mkono wa Mungu ili tuweze kufanikisha huduma, ili tuweze kufanikisha kazi tunazozifanya, ili tuweze kufanikisha elimu. Kama unasoma, unahitaji mkono wa Mungu uwe juu ya elimu yako. Kama unafanya biashara, unahitaji mkono wa Mungu uwe juu ya biashara yako, juu yako na juu ya biashara yako. Kama unafanya kazi mahali popote, unahitaji mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako. Mkono wa Mungu ni nini? Mkono wa Mungu, nini maana ya mkono wa Mungu? Mkono wa Mungu ni nguvu za Mungu ambazo zitakusaidia kufanya kazi mbalimbali ambazo ni halali. Nguvu ya Mungu ambazo zitakusaidia kufanya kazi mbalimbali ambazo ni halali. Mfano wa kazi mbalimbali ambazo ni halali ni biashara ambayo inamtukuza Mungu, ni huduma ambayo umewekewa ndani yako, ni kazi za kuajiriwa na kujiajiri, zile zote ambazo ni halali, ambazo zinakupatia kipato halali. Hiyo ni kazi. Unapokuwa na mkono wa Mungu juu ya maisha yako, Mungu anakuja kukuachilia nguvu ndani yako ambazo zitakusaidia kufanya biashara vizuri, zitakusaidia kulima na kupata matokeo mazuri, zitakusaidia kufuga na kupata matokeo mazuri, itakusaidia kufanya utumishi wako na kuona matokeo katika utumishi ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa mkono wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yako, maana yake nguvu za Mungu ziko juu ya maisha yako. Na hizi nguvu za Mungu, anaambiwa mtumishi wake Israeli, anaambiwa usiogope, maana mimi nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu, nitakusaidia. Kuna jambo la kusaidiwa hapa, kuna jambo la kusaidiwa. Mungu anapokuhakikishia kwamba nitakusaidia, hawezi kusema uongo. Mungu hajawahi kudanganya kwamba mkono wangu utakuwa juu yako alafu akakutelekeza. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu siku zote anasema ukweli. Ukiangalia Zaburi ya 89 mstari wa 20 na ule wa 21, neno la Mungu linasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Daudi Mungu anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu ambaye nimempaka mafuta. Kupakwa mafuta ni kupewa nguvu zitakazokusaidia kwenye ufalme. Daudi alipewa nguvu ambazo zilikuwa zinampa kushinda. Alikuwa na nguvu ambazo aliwahi kupigana akamshinda Goliati, alipewa nguvu. Lakini aliwahi kupewa nguvu, anaweza kuwararua simba, alikuwa analinda kondoo, alipewa nguvu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia mafuta juu ya mtumishi wake. Anasema sio tu mafuta, yale mafuta, ile nguvu inakuja na mkono, ambao mkono wa Mungu kazi yake ni kuthibitisha kazi ya utumishi. Unahitaji mkono wa Mungu uweze kuthibitisha kazi ya utumishi wako, biashara yako ithibitishwe, unahitaji mkono wa Mungu. Huduma yako ithibitishwe, unahitaji mkono wa Mungu. Kwenye huduma kuna vita vingi kwenye kazi ya Bwana. Unapokuwa na mkono wa Mungu, kazi ya mkono wa Mungu ni kuzima kila mshale wa yule adui mwovu, ni kuhakikisha kwamba inazuia kila changamoto inayokuja kwenye maisha yako. Nguvu ya mkono wa Mungu. Unapoona mkono wa Mungu unakuwa juu yako, Biblia inasema na mkono wangu utamtia nguvu. Mungu akutie nguvu katika maisha, katika huduma uliopewa, katika karama na kipawa ulionayo, Mungu akutie nguvu. Unafanya kazi kwenye uchimbaji wa madini, Mungu akutie nguvu. Mungu aweke nguvu zake huko ndani ya mikono yako, ndani ya akili yako. Chochote unachokifanya uone matunda, uone matokeo ya mkono wa Mungu katika kazi mbalimbali unazozifanya. Sio hivyo tu, unafanya kazi kama mwalimu, kama mwanasiasa, kama kiongozi kwenye jamii, unafanya kazi mahali popote, unahitaji mkono wa Mungu. Ule mkono wa Mungu ndio unaokutia nguvu. Yale maneno yanayokujaga mara nyingi yanakukatisha tamaa, yanakuvunja moyo, yanataka kurudisha nyuma. Unapokuwa na mkono wa Mungu juu yako, ule mkono kazi yake ni kukutia nguvu ili usirudi nyuma, uesonge mbele katika jina la Yesu. Kuna mkono wa Mungu ambao kazi yake ni kukusaidia kuifanya kazi yako kuwa bora. Kuna wakati mwingine unafanya kwa udhaifu, lakini ule mkono wa Mungu kazi yake kubwa ni kuja juu yako ili ukusaidie kuboresha kazi yako. Ilikuwa itoke vibaya, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu kazi yako inatoka vizuri, biashara inatoka vizuri, kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. Mungu amekupa mafuta kama mfanyabiashara mkubwa. Mungu amekupa mafuta kama mkulima mkubwa. Mungu amekupa mafuta kama mlinzi. Mungu amekupa mafuta kama daktari, kama mwalimu. Tumia mafuta hayo kuthibitisha pia na wewe kwamba mkono wa Mungu uko juu yako, kwa sababu mkono wa Mungu unatunza ushuhuda katika maisha. Mkono wa Mungu unatunza ushuhuda katika maisha. Ukiangalia Zaburi ya 89 mstari wa 13, neno la Mungu linasema mkono wako, huyu ni Daudi anausifu ule mkono uliobeba mafuta ya Mungu. Anasema mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Huu mkono anathibitisha umuhimu wa mkono wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, ule mkono unakuthibitisha, ule mkono unatukuka juu yako, ule mkono unabeba nguvu, uhakika wa kufika katika safari itakuwa juu yako. Mungu wa mbinguni alete mkono wake juu ya maisha yako, ili kila kitu unachokifanya, umeanza ujenzi wa nyumba, Mungu akusaidie umalize. Umeanza biashara, Mungu akusaidie upate faida. Umeanza kusoma, Mungu akusaidie ufaulu. Umeanza kufanya chochote kile ambacho ni halali, mkono wa Mungu wenye nguvu, mkono wa Mungu wenye uweza uwe juu ya maisha yako, ili uweze kumtukuza Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Daudi anatusaidia hapa jinsi ya kumsifu, kuusifu mkono. Anasema mkono wako wewe Mungu ni mkono wenye uweza sana. Mkono wako wewe Mungu ni mkono wenye nguvu sana. Mkono wako wewe Mungu ni mkono uliotukuka sana. Ule mkono uliotukuka ukiwa juu ya maisha yako, hakuna kitakachoharibika. Ninakuombea mkono wa Mungu uwe juu yako. Mkono wa Mungu uwe juu ya biashara yako. Mkono wa Mungu uwe juu ya ndoa yako. Mkono wa Mungu uwe juu ya safari ulioianza, ufike salama mahali popote ulipo. Mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen.
Ukiangalia Zaburi mlango wa 6 mstari wa 12, Daudi anataka kutuambia ule nguvu, zile nguvu zilizokuwa juu yake, zile nguvu zitamsaidia kufanya mambo makubwa. Angalia Zaburi mlango wa 6 mstari wa 12, anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo kumbe mkono wa Mungu kazi yake kubwa ni kuleta msaada wa Mungu juu ya mtumishi, juu ya watu wanaofanya kazi. Mkono wa Mungu kazi yake ni kuleta msaada ili uweze kufanya mambo makubwa. Umeotesha tu nyanya, lakini unafanya mambo makubwa kwenye soko, soko la nyanya, Mungu anakusaidia. Umefanya biashara yako, lakini unafanya mambo makubwa kwenye hilo soko. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu, msaada wa Mungu uko juu ya maisha yako. Kwa hiyo watesi wetu sio sisi tunapigana nao, ni Mungu anapigana nao, ni Mungu anapambana nao. Sisi hatuhitaji kugombana nao, tunahitaji kuachilia mkono wa Mungu juu ya maisha yetu, ili ule mkono wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yetu, Mungu atuhakikishie usalama wa kuweza kufika mahali ambapo tunatakiwa kufika. Kuna mahali Mungu anataka ufike uwe mkuu. Kuna mahali Mungu anataka uwe meneja. Kuna mahali Mungu anataka uwe mkurugenzi. Kuna mahali Mungu anataka uwe daktari. Kuna mahali Mungu anataka uwe mwalimu. Kuna mahali Mungu anataka uwe na kampuni, uwe na taasisi. Mungu anataka uwe na jambo fulani kwenye maisha yako. Unapoona mkono wa Mungu unakuja juu yako, uwe na uhakika kwamba Mungu amekusudia kukubariki. Mungu akikusudia kukubariki, atapambana na maadui wanaokuzuia ili usifike kwenye kusudi. Atapambana na maadui wanaokuzuia ili usifikie malengo yako. Achilia mkono wa Mungu kwenye kila jambo unalolifanya. Omba maombi ya kusema, Mungu, naomba mkono wako uwe juu yangu. Unapoomba maombi ya namna hiyo, Mungu wa mbinguni ataachilia baraka zake, na wewe utaanza kuhadisia kama Daudi, kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Kwenye hiyo ndoa yako, kwa msaada wa Mungu mtafanya mambo makubwa, mtajenga, mtasomesha watoto, mtasaidia wahitaji, mtawabeba watu sehemu mbalimbali. Kwa nini? Kwa msaada wa Mungu. Mimi nakuombea msaada wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu. Ukiangalia kwa nini Mungu anaahidi kupambana na maadui? Kwa sababu anajua ya kwamba mtu yeyote ambaye amebeba baraka za Mungu, ana mkono wa Mungu juu yake, ana vita. Kwa hiyo akiwa na vita, huyu aliyeahidiwa, huyu Israeli aliyeahidiwa ya kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu nitakusaidia, huyo aliyeahidiwa anavyo vita. Kwa hiyo kama anavyo vita, Mungu analeta msaada. Ule msaada ni mkono wake, lakini sio tu wenyewe, na Mungu anakuja kukanyaga wale maadui wanaopambana na wewe, wanaopambana na maisha yako, wanaopambana usipandishwe cheo, wanaopambana usifanye kazi vizuri, wanaopambana ushushwe, wanaopambana ufe, wale wanaopambana ili ukose kufanikiwa. Biblia inasema Bwana atawakanyaga watesi. Wale wanaokutesa huna amani, Mungu atamkanyaga huyo katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu zangu. Nami nitanyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa mwende, atawapa ruhusa kwenda. Hili neno linazungumza kwa habari ya taifa la Israeli ambalo limetumikishwa kwenye taifa la Misri kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 400 wanatumikishwa pale. Lakini katika ule utumwa Mungu anamuita Musa mtumishi, anamwambia nenda ukawamwambie Farao awape watu wangu ruhusa wakanitumikie, awaachie, maana utumwa ule wamekuwa watumwa mpaka hawakumbuki kumtumikia Bwana. Kwa hiyo imefika mahali Mungu anaingilia kati, anasema kwamba najua kulingana na moyo wa yule adui anayeitwa Farao wa Misri, mfalme wa Misri, hata wapa ruhusa mpaka kwa nguvu ya mkono wangu. Nitaachilia mkono wangu juu yake mpaka atawaachia, atampiga kwa ajabu. Anasema ataipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa mwende. Ninakuombea mkono wa Mungu uwe juu yako.
Mungu apambane na hao maadui wanaopambana na wewe, wanaopigana na wewe, wanaokutesa, wanaokunyanyasa. Mkono wa Mungu upambane katika namna yoyote, uhakikishe kwamba huo mkono wa Mungu unakutoa. Wale watu wanaokufanya uwe maskini, wale watu wanaokuloga, kila jambo unalolifanya linaharibika, wale watu wanaokunyima amani, wanaokunyima pumzi, wanaokunyima kufanikiwa kusonga mbele, Mungu wa mbinguni atapambana nao, sio wewe. Sio wewe, wewe upigani, wewe unapiganiwa. Mtu anayepiganiwa siku zote ananyamaza kimya ili mbingu zimpiganie. Nyamaza, Mungu akupiganie. Nyamaza, Mungu akupambanie. Kwenye hiyo biashara acha Mungu akupambanie. Anasema atampiga mpaka akupe ruhusa uende. Kwa hiyo mwachie Mungu ampige. Mungu ndo anajua mapigo gani atayaachilia kwake. Mkono wa Mungu unajua utapiga wapi. Mkono wa Mungu unajua utaumiza sehemu gani, utavunja wapi. Unapoachilia mkono wa Mungu, mbingu zitakuwa wazi na kila jambo unalolifanya utaona baraka za Mungu katika jina la Yesu. Angalia kitabu kile cha Kutoka mlango wa 6 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka mlango wa 6 mstari wa kwanza. Mungu anataka watu watoke kimaisha. Mungu anataka watu, ndio maana hiki kitabu cha Kutoka kinatajwa mara kwa mara. Mungu anataka mtoke. Mungu anataka utoke kibiashara. Mungu anataka utoke kiroho. Mungu anataka utoke kihuduma. Mungu anataka uvuke mahali na mkono wake ndio utakao kuvusha katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 6 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kwa hiyo kumbe ule mkono sio tu wa kutoa ruhusa, yaani ule mkono kazi yake ni kuhakikisha kwamba mmepewa ruhusa, lakini mnafukuzwa muondoke, ili ule mkono wa Mungu usizidi kuleta uharibifu kwenye taifa. Kwa sababu yule aliyekuzuia, yule anayekukwamisha, yule anayezuia mambo yako yasiende, Mungu atamshughulikia mpaka ahakikishe kwamba anaachia. Kuna watu wamekaa mahali kwa ajili ya kuziba tu mafanikio ya watu. Kuna watu ni viongozi, kazi yao kubwa hapo ni kuzuia tu watu wengine wasiinuke. Yaani akiona unainuka anakupiga kwezi, unarudi chini. Akiona unavuka tu unafanikiwa kimaisha anakupiga. Anahakikisha kwamba yani umerudi nyuma masaa yote. Huyo mtu Mungu anasema atamshughulikia mpaka akupe ruhusa. Na sio tu anakupa ruhusa, siku nyingine atakufukuza ukae mbali na yeye. Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Wewe unalindwa na mbingu. Wewe umebarikiwa na Mungu aliye hai. Hakuna mtu anaweza kuzuia baraka zako. Hakuna mtu anaweza kuizuia huduma yako kusonga mbele. Hakuna mtu anayeweza kuzuia biashara yako kuletea matunda. Hakuna mtu anayeweza kuzuia shamba lako lisizae. Hakuna, kwa sababu huyo atakayeweka mkono wake, mkono wake utasagwa tiki tiki. Uliingia kama kokoto, itatoka kama unga, kwa sababu mbingu ndizo zinazokupigania. Kwa hiyo wakijaribu kuweka mikono wanaona moto, wakijaribu kuzuia kwa vinywa vyao wanaona moto, wakijaribu kuzuia usonge mbele wanaona moto. Kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu akupiganie katika jina la Yesu. Kwa nini sisi Wakristo tunahitaji sana mkono wa Mungu kwenye maisha? Kwa nini tunahitaji mkono wa Mungu? Hii ni faida ya kuwa na mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Unapokuwa na mkono wa Mungu kwenye maisha yako, kuna vitu Mungu atavifanya. Jambo la kwanza, tunahitaji mkono wake ili tuwe na kasi ya mafanikio. Yaani bila mkono wa Mungu huwezi kufanikiwa kwa haraka. Hata ujaribu kupambana kwa kiwango gani, huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu uko mbali na wewe. Wako watumishi fulani waliwahi kuhubiri katika Injili. Kwa sababu ya mkono wa Mungu kuwa juu yao, watu wengi waliamini Injili. Leo wachungaji, wainjilisti, walimu, mitume, manabii wanahubiri, wainjilisti wanahubiri, wanapiga Injili, lakini kwa nini hawafikii malengo? Mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ukikaa mbali na wewe, huwezi kutimiza kusudi. Kwa hiyo lazima mkono wa Mungu uwe juu yako kwanza. Ule mkono ukuthibitishe wewe ni kweli ni mchungaji, wewe ni kweli ni nabii, wewe ni kweli ni mtume, wewe ni kweli ni mwinjilisti. Ule mkono wa Mungu ukikuthibitisha, hata huduma inakuwa rahisi. Lazima wewe kama mkulima uthibitishwe na mkono wa Mungu ili uweze kufanikiwa. Huwezi tu kula matunda ya biashara kama mkono wa Mungu haujakuthibitisha.
Ndio maana watu wengi wanajaribu kila mahali, wakifikiri wanapoteza mtaji, wanaingia kwenye biashara, kumbe Mungu hakumuita kama mfanyabiashara, Mungu alimuita kama mwalimu. Anaingia kwenye ualimu, kumbe Mungu alimuita kwenye biashara, anaikimbia biashara. Unashangaa maisha yake yamebaki pale pale, kumbe akijaribu tu biashara mahali ambapo Mungu amemuitia, anafika mbali sana. Mungu wa mbinguni katika hili, mkono wake ukija juu yako utakuwa na kasi kubwa sana ya kufanikiwa. Utafanikiwa kwenye kila eneo. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 11 mstari wa 20 hadi wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene, na walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Watu wengi. Ule mkono wa Mungu ulikuwa juu ya kina Paulo. Wakaanza kuhubiri Injili, wakaanza kulisema neno la Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, lazima watu waamini. Ukiona watu hawaamini Injili, ukiona watu wana mashaka na Injili unayohubiri, tayari kuna shida hapo. Tafuta mkono wa Mungu. Ukiona unaimba wimbo halafu watu hawakusikilizi, wimbo hauna, hauvutii, wimbo hauna upako, wimbo hauna mafuta ya Mungu, tafuta mkono wa Mungu. Mahubiri unahubiri hayana mafuta ya Mungu, tafuta mkono wa Mungu. Hao watumishi wa Mungu, Biblia inasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Conclusion ya mahubiri yeyote unayofanya ni watu wa Mungu kutubu na kumwelekea Bwana. Ukiona unahubiri Injili alafu kwenye conclusion hakuna mtu anayeendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya hayo mahubiri, akasema ya kwamba hakika Mungu amesema na mimi, Mungu amebadilisha moyo wangu. Ukiona hivyo, hiyo ni dalili ya kwamba ulikuwa peke yako, na utakuwa usemi habari za Mungu, unazisoma habari za Mungu, unasema habari zako. Wapendwa, Injili ni habari za Mungu aliye hai, ni habari njema. Injili ni habari kutoka mbinguni. Wewe mtumishi wa Mungu unatakiwa kupeleka habari za mbinguni, sio habari zako. Peleka habari zinazotoka mbinguni kwa watu walioko duniani. Watu wote wabadilike, watu wote wawe raia wa mbinguni wakiwa hapa duniani. Ikishafika hiyo hatua, utaona baraka za Mungu katika maisha yako. Mungu akusaidie katika hilo. Faida ya pili, kwa nini tunahitaji mkono wa Mungu? Jambo la pili, tunahitaji mkono wa Mungu ili atuhakikishie usalama katika safari zetu. Unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Unatoka hatua ya elimu A unaenda elimu B, C, D mpaka Z. Unatoka chekechea unaenda mpaka chuo kikuu. Hiyo ni safari. Unaanza biashara ili uweze kupata faida, ni safari. Unaanza kazi ofisini mara ya kwanza, mwezi wa kwanza, miezi miwili mpaka unamaliza mwaka, ni safari. Unaanza jambo fulani, unaanza nyumba, ni safari. Mkono wa Mungu ukiwa juu yetu, ule mkono unatuhakikishia usalama wa safari yetu. Usikubali kutembea bila mkono wa Mungu. Usikubali kuanza ofisi bila mkono wa Mungu. Kazi, biashara, huduma bila mkono wa Mungu. Acha Mungu akuhakikishie kwanza kwamba niko pamoja na wewe. Akishakuhakikishia, mruhusu. Usiruhusu kufanya jambo lolote mpaka Mungu amekupa amani ya kwanza. Maana akikupa amani ya kwanza, atakupa nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza. Mungu atahakikisha usalama wako mpaka ufike mahali ambapo yeye anataka. Haleluya, haleluya. Angalia Ezra mlango wa 8 mstari wa 31, anasema, ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Huyu ni Ezra nabii. Anasema tulikuwa tumeanza safari kule Ahava, tunaelekea Yerusalemu. Lakini anasema kitu ambacho kimemsaidia katika safari hiyo, anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Ule mkono wa Mungu ulikuwa juu yake ili kuwalinda na maadui walioko njiani. Anasema wale maadui zetu wa njiani wanaotuvizia barabarani, Mungu akawazuia. Kazi ya mkono wa Mungu.
Kwa nini wewe ukianza tu biashara unazuiliwa dakika chache? Kwa nini wewe ukianza tu kazi ofisini unafukuzwa kabla hujalipwa? Kwa nini ukianza kilimo, kilimo kinaharibika kabla hujakula matunda ya kilimo? Kwa nini ukipanda mti, mti unakauka kabla hujala matunda ya mti huo? Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu uko juu mbali na wewe. Lakini mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hata kazi unayoanza utaimaliza salama. Mwombe Mungu aibariki kazi yako. Mwombe Mungu abariki safari yako. Mwombe Mungu abariki hiyo nyumba yako ikamilike. Mwombe Mungu abariki kila jambo unalolifanya ili uweze kufika mbali. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hakuna jambo ambalo linaweza likapita mbele yako, kwa sababu kwa msaada wa Mungu utafanya mambo makubwa. Utafanya mambo makubwa kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo kampuni. Utafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Angalia Isaya 41:12 hadi 13, anasema utawatafuta wale maadui zako sasa. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Angalia hiyo ahadi ya Mungu. Mungu anakuhakikishia utafika. Umeanza safari ya kutoka Misri mpaka Kanaani, utafika. Mungu anakuhakikishia utafika. Fundisha tu wewe ile kweli ya Mungu. Pamoja na vita ambavyo viko juu yako, Mungu mwenyewe atahakikisha usalama wako. Wale maadui utakuwa unaangalia kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, hutamuona hata mmoja, kwa sababu Biblia inasema watakuwa kama si kitu. Hata wakae vikao vya usiku, wakala na posho, wakanywa na chai na soda na wakala na chakula, lakini nakuhakikishia Mungu atasimama pamoja na wewe. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakubariki. Jambo la tatu, kwa nini tunahitaji mkono wa Mungu? Yaani kazi ya mkono wa Mungu ni kutuwezesha na kutuinua kwa wakati. Mkono wa Mungu, yaani kazi yake ni kutuwezesha na kutuinua kwa wakati. Tunatofautiana kwenye kuinuliwa. Kuna wanaoinuliwa Januari, kuna wanaoinuliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo hatuwezi kulingana wote. Kuna wengine wanainuliwa leo, kuna wengine watainuliwa kesho. Kila mmoja anatofautiana. Ndio maana mkono wa Mungu kazi yake ni kutukweza, ni kutuwezesha, ni kutuinua kwa wakati wake, majira yake. Mungu anatuinua kwa majira yake. Hiyo ndio kazi ya Mungu kwenye maisha. Mungu anaachilia neema hiyo kuhakikisha kwamba kila mmoja anainuliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo subiri, wakati wako ukifika, mbingu zikiwa wazi kwa ajili yako, uwe na uhakika Mungu atakuinua. Hata kama kuna vita, kuna vikwazo, kuna majaribu njiani, kuna matatizo njiani, lakini Mungu atakuinua. Wewe pambana. Hiyo biashara wakati mwingine inaweza ikayumba, lakini ni kwa sababu wakati unakuja wa kuinuliwa kwako. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa na wafanyakazi ambao ni kikwazo. Kuna saa Mungu atafanya maajabu. Kuna saa Mungu atakutetea. Kuna saa Mungu atasimama kuhakikisha usalama wa safari yako. Fungua moyo wako, Mungu akusaidie. Fungua moyo wako, mkono wa Mungu ukubebe. Fungua moyo wako ili uweze kufika. Angalia Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtumikia yeye, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Lazima unyenyekee chini ya huu mkono. Huwezi kusema mkono wa Mungu uko juu yako usimnyenyekee Mungu. Mungu hawezi kuleta mkono wake juu yake alafu umetulia kienyeji. Lazima unyenyekee, unyenyekevu uwepo kwenye maisha yako. Huduma yeyote isiyokuwa na unyenyekevu haiwezi kufika mbali. Huwezi kudharau viongozi wako ukafikiri utafika. Biashara isiyokuwa na unyenyekevu ambayo haiwaheshimu wateja, huwezi kufika mahali popote. Lazima ifike mahali mkono wa Mungu unaokuwa juu yako ukupe nafasi ya kunyenyekea, ukupe nafasi ya kutubu hata pale ambapo hujakosea, lakini unasema Mungu, iwe nimekukosea au sijakukosea, naomba unisamehe. Ifike mahali unanyenyekea chini ya huo mkono. Mkono wa Mungu haukai juu ya watu wenye kiburi.
Unakuwa na kiburi ya kibiashara, kiburi ya cheo, kiburi ya nafasi. Biblia inasema huo moyo ulio mgumu ataupiga. Kwa hiyo ili usipigwe na mkono wa Mungu, nyenyekea chini ya huo mkono wa Mungu. Huo mkono badala ya kukupiga ukuinue, ketishe na wakuu. Mkono wa Mungu kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba umekuinua. Usiponyenyekea, huo mkono unakaa mbali na wewe. Halafu unajikuta unaanguka kiuchumi, unaanguka kihuduma, unaanguka kibiashara, unapata shida mbalimbali. Mkono wa Mungu una kazi mbalimbali. Jambo lingine wapendwa, mkono wa Mungu utakupa kibali. Mkono wa Mungu, faida nyingine, mkono wa Mungu utakupa kibali kwenye kila jambo unalolifanya. Kupata kibali wapendwa, ni zawadi, ni ruzuku kutoka mbinguni. Mungu anakupendelea. Mungu anakuwa pamoja na wewe, anakuongoza, anakuonyesha nuru za uso wake, anakuonyesha nguvu na mkono wake unakuwa juu yako. Kuridhiwa na Mungu ni kupewa kibali. Huwezi kumiliki utajiri, magari, viwanja, mashamba, huduma, karama, kipawa. Huwezi kumiliki bila mkono wa Mungu. Kwa hiyo ifike mahali usiseme ni akili zako au ni nguvu zako kupata hizo fedha, kupata hiyo cheo, kupata hiyo nafasi, kupata umaarufu kwenye huduma. Hapana, ni mkono wa Mungu. Kianza kusema ni mkono wa Mungu, Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe katika maisha yako yote. Ukisoma Biblia ya Neno, Zaburi hii ya 44 mstari wa 3, Biblia ya Neno inasema, si kwa upanga wao walipata nchi, wala si mkono wao uliowapatia ushindi. Ilikuwa ni kitanga cha mkono wako wa kuume na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwapenda. Kwa hiyo hii neno kuridhia wakati mwingine imetafsiriwa kama ni Mungu amekupenda. Mungu akiridhia uwe mfanyabiashara mkubwa wa vitu vya jumla jumla na rejareja, ni mkono wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni upendo wa Mungu. Mungu amekupenda. Mungu akiridhia uwe mtumishi mkubwa wa kimataifa au wa kitaifa, ni mkono wa Mungu umeridhia. Mungu akikubali atakusaidia, atakuwezesha, atakutia nguvu, atakuongoza, utafika mahali ambapo Mungu amekusudia. Kuna vitu vichache vinatajwa kwenye huu mstari. Anasema mkono wa Mungu utakusaidia. Lakini la pili, uso wake, nuru ya uso wake utakuwa pamoja nawe. La tatu, moyo wa Mungu utakupenda au utakuridhia. Mungu wa mbinguni akuridhie. Unataka kuanza biashara, Mungu aridhie hiyo biashara yako, aikubali hiyo biashara, aachilie kibali juu ya hiyo biashara. Unapofanya hivyo, utazidi kuona mkono wa Mungu. Mungu atazidi kukuinua, Mungu atazidi kukuelekeza, Mungu atakupa pia maelekezo yake yanayohusiana na hicho unachokifanya. Kazi ya mkono wa Mungu unakusaidia upate kibali zaidi. Kibali kinakuwa juu yako, hata kwenye nafasi uliopewa kibali kinakuwa juu yako. Ili ufanye mambo makubwa unahitaji kibali cha Mungu. Angalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 21 ili tukaombe. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali, akamwezesha, akampa kibali hata machoni pa mkuu wa gereza. Mungu akiwa juu yako, hata wale ambao wako juu yako utapata kibali kwao. Atakusaidia kila jambo unalolifanya litakuwa baraka kwako. Mungu atakufanikisha na kuzidi kukuinua. Mungu akubariki sana. Kupitia neno hili, fanya maombi ya kuomba mkono wa Mungu uwe juu yako. Nami nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamsogeza mtumishi wako, mjoli wako huyu, mtoto wako huyu, namsogeza kwenye mikono yako iliyo salama. Ukaachilie mkono wako juu ya kazi yake, juu ya biashara yake, juu ya utumishi wake, juu ya huduma yake, juu ya karama aliyo nayo, ukamuinue katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila jambo unalolifanya, Mungu wa mbinguni akufanikishe sasa na hata milele. Amen.